Labda niseme kitu kimoja kwamba ushuhuda ni mrefu sana, lakini labda ni ukate.
Karibu sana.
Mimi nimezaliwa katika familia ya watoto karibia, man, tuko karibia 20 na kitu. Yeah. Unajua sisi Wasukuma, mzee alikuwa kila akipanda cheo anaongeza mke. Kwa hiyo tumezaliwa watoto wengi sana.
Na ni familia nyingi za Kiafrika no.
Sasa katika jumla watoto wale, lakini tulikuwa ni familia ya Wakatoliki, wale wanaitwa Katoliki safi.
Yeah.
Kwa sababu tulikuwa wengi, tuko wengi, lakini tulikuwa Wakatoliki. Tatizo kubwa ambalo tulikuwa tunali experience nyakati zile, afadhali sasa hivi Wakatoliki wanasoma Biblia, kuna Wakatoliki wameokoka.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Miaka ile ilikuwa hapana, yani unaenda tu kanisani unaamini anayesimama pale mbele anajua anachokizungumza basi.
Ilikuwa sio. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa pale kanisani kwa muda, nilipoanza kwenda sekondari kanisani ikaanza kwa kubipu bipu, nilipokwenda baadaye nikatoka nikaendelea chuo, ndio ikaanza kujiondoa yenyewe, baadaye nikaanza kuwa DJ.
Mm-hmm. Mm. Oh my goodness.
Unaona? Sasa unajua DJ, watu wakisikia DJ wanadhani ni kuwapigia tu muziki. It's a huge package. Ni package moja kubwa sana.
Eh.
Unajenga network ya watu ambao yani kabisa, yani ni wasaidizi wako wanaokuharakisha kwenda jehanamu kwa haraka sana. Kwa sababu aina ya lifestyle tulikuwa tunakwenda, na unajua shughuli za ma DJ ni Jumamosi, kwa hiyo wakati ukienda kwenye mambo muziki unapiga muziki mpaka asubuhi karibia. Unaona? Kwa hiyo Jumapili huwezi kwenda kanisani.
Wow.
Kwa hiyo kanisani ikajiondoa yenyewe tu. Nilikuwa naenda labda mara moja moja, labda wakati wa Christmas au Pasaka, na hata ukienda pale unaenda kwa nia ovu tu, yani labda una appointment na mtu, mkitoka pale mnaenda kwa shughuli zenu.
Mm.
Kwa hiyo mind ilikuwa imepotoka.
Mm.
Na katika mazingira yale nikawa sina tena namna ambayo naweza kusikiza habari za Yesu. Na waliokuwa wameokoka baadhi yao walikuwa wakiniangalia sura yangu wanaona huyu, hii sio sura ya kuokoka hii.
Mm.
Kwa hiyo hamna alikuwa ananishuhudia. Unaona? Kwa hiyo hata nilipotoka chuo nikaajiriwa na shirika ni la umma kama mkaguzi wa mahesabu.
Mm.
Kwa sababu mimi ni mhasibu kwa utaaluma niliyosomea, lakini nilikuwa nimeajiriwa kama mkaguzi wa mahesabu ya ndani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikiwa nafanya ile kazi na nilikuwa na hela, naona sasa maisha yalikuwa yanaenda kwa spidi mbaya sana.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Na kwa sababu nilikuwa siendi kanisani, sisikilizi habari za Injili, na kampani yangu ni ya watu ambao ni wa ovyo ovyo, ovyo ovyo kwa maana ya tabia.
Tabia.
Mungu, kama isingekuwa rehema za Mungu, labda ningekuwa kaburini, kwa sababu ile kampani yangu asilimia karibia 60 mpaka 70 wako kaburini.
Mm.
Oh, wako kaburini. Kwa aina ya maisha tuko naishi, wako kaburini.
Mm.
Nisingekuwa hai kama isingekuwa rehema za Mungu.
Mm.
Sasa Mungu alitengeneza mazingira fulani, nikaanza kuumwa.
Mm.
Check malaria, mna malaria. Kwa sababu nilikuwa nafanya kazi ile shirika la umma, nikaenda kwa dispensary wakanipima vipimo vyote, hawaoni chochote. Nikatoka pale wakanihamishia kwenye hospitali nyingine nzuri zaidi, Hindu Mandal, Dar es Salaam pale.
Mm.
Na wenyewe nikaona pale kuna Wahindi Wahindi, nikadhani labda
Wakati umeoa hujaoa?
sijaoa, niko single.
Ah.
Unaona? Nakwambia, sasa nikaona maisha, yani ugonjwa haonekani.
Mm.
Baadaye sasa nikapelekwa Muhimbili. Muhimbili wakafanya thoroughly medical check up. Tatizo halioni. Na mimi ndo nazidi kuumwa, nazidi kuumwa mpaka doctor mwenye medical doctor akaniambia kwa shauri, akaniambia kijana, nenda tu kajisaidia kienyeji. Naona hii issue yako ni ngumu.
Mm, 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 mm.
Sasa nikatoka hapo, unajua ukishaanza kuingia kwenye nani flow ya kutafuta dawa, kuna watu wanakuambia mganga yule ndo mzuri.
Mm.
Unaenda kwa mganga wao, unatumia mganga yule hafai huyu. Kwa hiyo nikaanza kupewa dawa aina mbalimbali, nini chanjo, kutafuta tiba.
Ay,
Sasa dawa nyingi nilizokuwa nazipata kule, zingine za Kimasai, zingine za namna gani, zilikuwa zinaondoa appetite. Sasa imagine unaumwa alafu huna appetite. Kwa hiyo nikaendelea kukonda, kukonda, nikawa dhaifu sana. Mwisho nikakata tamaa. Dawa zilikuwa zinisaidii, nikaamua kuziacha. Nikawa sasa kazini wakaniambia nenda tukajisaidia, ukipona utarudi kazini. Kwa hiyo nikawa niko nyumbani. Ikiwa mchana natamani iwe usiku, ikiwa usiku natamani iwe mchana, kwa sababu sasa ikaanza kuwa hofu ya mauti.
wow.
Nikaanza kuona na sana kufa. Sasa nikifikiria kwamba nitakufa, na mimi nilikuwa sasa hapo sijui kama mbinguni kupo au jehanamu kupo au ni maneno tu ya kuwatufariji ili watu waishi kwa star.
Mhm. Mhm.
Sasa naanza kuwaza, nasema kama kuna jehanamu huko nafikiri ndio nakokwenda, kwa sababu nilikuwa najua maisha yangu.
Yeah.
Na nikasikia ndani ya moyo wangu nisingependa kwenda jehanamu hata kidogo. Kwa hiyo nikaanza kuogopa, nikamwambia ndugu yangu mmoja, naomba ukaniitie wale waliookoka waje waniombee nisamewe dhambi, alafu nikifa, kwa sababu naona nakufa, nikifa nisiende jehanamu.
Ah. Mm. Mm.
Sasa nikiwa katika mazingira yale na kungojea atafutwe mtu aliokoka na mambo kama hayo, siku moja nikapooza kuanzia kwenye shingo mpaka miguuni.
Ah. Wow.
Kama nimepooza kabisa. Kwa hiyo nimelala nilikuwa nimetoka sasa kuna nimehamia kwa dadangu moja, unaona?
Na ulikuwa unakaa mwenyewe au ulikuwa unakaa na ndugu? Mm.
Nilikuwa nakaa naye, dadangu alikuwa nurse. Unaona? Kwa hiyo nilienda pale kwa sababu nilikuwa natafuta matibabu na vitu kama hiyo.
Mm.
Kwa hiyo kidogo nikajua nikikaa karibu na yeye atanisaidia kujua nini cha.
Mm.
Sasa nikawa nimelala kitandani, nimeweka mikono namna hii, nimeangalia kwenye ceiling board.
Mm.
Yaani natafakari mawazo kama 1000 per second yanakuja ndani ya fikra zangu. Nakata roho. Akaja mtumishi wa Mungu ambaye alimpata sasa kuja ndani, akaja akaniambia, bwana, habari za Yesu.
Mm.
Unaona, kwanza alivyokuwa ananisimulia habari za Yesu, mimi natamani kuokoka. Yaani chochote atakachoniambia niko tayari.
Atakachokuambia kwa sababu umeshafikishwa kwenye engo kona.
Yeye akawa ananizungumza kwa taratibu, unajua Yesu anakupenda, na mimi nafikiria huyu mpaka afike mwisho kweli katika maelezo yake nitakuwa bado niko hai.
Oh my goodness.
Hofu ya kufa iko imenijia. Hatimaye akaniambia niko tayari kumpokea Yesu Kristo, nikampokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yangu, akaniongoza sala ya toba. Nikasikia kidogo relief, japokuwa hali ya kuumwa ilikuwa bado pale pale, nimepooza kuanzia shingoni kwenda hivi chini.
Iko pale pale. Wow. Na ulikuwa age gani?
Nikafikiri at that time nafikiri nilikuwa kama sio 20, maybe 21.
Oh my goodness.
Yeah.
Mdogo.
Yeah, bado kijana mdogo kabisa, unaona. Kwa hiyo anyway, so katika mazingira hayo sasa nikasikia kidogo relief, lakini yeye akaniambia hivi, huyu Yesu alikusamehe dhambi na kukuokoa pia anaweza kukuponya.
Mm.
Hilo kwangu lilikuwa ni neno gumu sana, kwa sababu nilikuwa siwezi kujua, yani sioni connection kati ya ugonjwa niliokuwa nao na Yesu. Yani sioni connection.
Mm.
Na mimi nilikuwa Mkatoliki nisiyejua Biblia.
Mm.
Sisomi Biblia, sifahamu Biblia, nadhania Biblia ni mali ya padri.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa sioni, sisi tulikuwa na Katoliki tuna kitu kinaitwa misale. Unaona, kwa hiyo misale kidogo kupata nafasi unaweza kufungua ukasoma, unaona.
Mm.
Siku moja nilijaribu kutaka kusoma Biblia. Unaona? Kwa sababu nimeona kuna mdogo wangu mmoja alikuwa anasoma soma Biblia, mara kanunua redio yake, soma soma Biblia, mara nikaona labda Biblia na mambo fulani, nikachukua Biblia. So ukiwa hujui kusoma Biblia, nikafungua nikaenda kwenye dibaji, nikaangalia mistari midogo midogo, nikafungua nikaona kurasa nyingi, nikasema hii sio kwa ajili yangu, nikaiacha.
Mm. Siwezi.
Kwa hiyo sikufungua tena. Sasa yule akaniambia huyu Yesu anaweza kukuponya. Akafungua maandiko akasoma mistari ambayo wakati ule sikujua amesoma wapi, mpaka nilipokuja kuokoka na nianza kusoma Biblia. Alisoma Marko ile sura ya 16, ya 15, unaona, ambayo inasema na hizi, nasema nendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, aminiye na kubatizwa ataokoka.
Mhm. Mm.
Afu asema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, na maelezo yote yaliyo mahali pale, wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya.
Watatoa pepo. Mm.
Afu akasema haya maneno yanazungumza habari yangu, akajipoint. Mimi ni mwamini, kwa hiyo nitaweka mikono yangu juu yako, nitakuombea katika jina la Yesu Kristo na Mungu atakuponya. Alizungumza maneno kwa urahisi sana. Akaweka mkono kweli, si nimelala mimi niko namna, akaniweka mkono, akanianza kuomba. Kaomba akakemea. Yaani mimi nikasikia kama kuna kitu kimevuka. Nikashtuka kuangalia mnayo ni mzima, nikatoka kitandani nikajiangalia mzima. Nikaruka ruka kichwa chini nikasema Mungu wangu, Mungu yuko kwenye hiki chumba. Sasa nilipopata hiyo experience nikashangaa sana. Yeye alikuwa tu anasoma Biblia, afu aka practice kile alichokuwa amekisoma, mimi nikapokea uponyaji.
Mm.
Huwa nawaambia watu Yesu alijitambulisha kwangu kama Bwana atuponyaye.
Mm. Mm.
Yaani ile siku ya kwanza nilimjua hivyo, sio kwa kusoma, kwa experience.
Ile siku ya kwanza. Mm.
Kwa hiyo nikasema Mungu wangu, Yesu ni si, nikasema Mungu yuko hapa hiki chumba. Sasa baada ya kupona nikajiangalia, kweli nilikuwa nimepona.
Umepona, unaamka na uko huwezi ku.
Sasa nilipopona nikasema, nikajiambia nafsi yangu kwamba Mungu amenitendea huu nani muujiza huu, nisingependa kuwa mnafiki.
Mm.
Hii mambo ya kuokoka mimi siwezi, lakini nitajitahidi niwe mtu mwema kwa sababu Mungu amenitendea nisimko.
Mm.
Unaona? Kwa sababu nilikuwa najijua kuishi maisha ya wokovu masaa mawili ilikuwa ni mengi sana. Isingekuwa rahisi mimi kuishi maisha ya wokovu. Sasa nimetendewa muujiza huu afu niseme nimeokoka, ninaona kama nataka kumchezea Mungu.
Mm.
Kwa hiyo nikasema mimi Mungu nitakuwa tu mwema, lakini hii maisha ya wokovu siwezi. Nikasikia sauti kizu.
Siku hiyo hiyo hapo hapo na mtumishi bado yupo.
Mtumishi amemaliza sasa kuniombea, wote tumefurahi, ameondoka.
Ameondoka.
Na watu wote wameona, yani hapo alikuwa dadangu, kwa dadangu alikuwa na mtu mwingine. Naona no, dadangu alikuwa kazini, sababu alikuja katika time ambazo alikuwa ameenda kazini.
Mm.
Na walimleta kina mama fulani hivi ndio walimleta, unaona.
Mm.
Sasa tumefurahi, wenyewe wakaniachia, akaniambia sasa unajua Mungu amekuponya, ikitokea hali kama inafanana namna hii, kemea katika jina la Yesu Kristo na haitakurudia tena.
Mm.
Unaona? Sasa alipomaliza hapo mimi niko peke yangu nikafikiria, nikasema nisingependa kuwa mnafiki.
Mm.
Nataka niwe tu mtu mwema, Lakini hii mambo ya kuokoa siwezi. Ndio nikasikia sauti ndogo inaniambia, kama nimekusaidia kukuponya, nitashindaje kukusaidia kuishi maisha ya kunipendeza? Nikasema, Mungu, wewe unamjua Deo, ukinisaidia nakubali. Kuanzia siku hiyo Mungu akatransform maisha yangu.
Mm. Wow.
Kwa hiyo kwa sababu yule alikuwa anasoma Biblia na mimi nikataka kujua kwenye Biblia kuna nini.
Mm. Kuna nini?
Sasa nimeona anasoma afa aka practice, mimi nikapokea uponyaji.
Yeah.
Kuanzia hapo nikafanya maamuzi, nikaanza kusoma Biblia isivyo kawaida.
Oh my.
Unaona? Sasa nikaanza kushangaa, nakutana na ahadi, njooni kwangu nyinyi msumbukao na wenye kulemewa mizigo na mtapumzika.
Mm. Eh.
Sasa nilipoenda nikawa nasali kanisa fulani vile la Kipentekoste. Nikaona hivi haya maandiko yamekuwepo tangu lini? Unaona? Wanasema imekuwepo siku zote tu ndani. Nashangaa mbona hamna watu wengi wanaofanya kitu kama hiki?
Eh.
Unaona? Kumbe mimi nilikuwa sijui watu wanaona.
Hujui.
Nikaanza kushangaa, naona ahadi mbalimbali, na mimi nikaanza kutafuta watu waliopagawa na pepo ili kujaribisha. Si imeonekana ishara zitafuatana na waaminio.
Unawaombea ya. Eh.
Nikaanza kutafuta. Siku moja nikamwombea mtu pepo akatoka.
Eh.
Nikashangaa sana. Nikaja siku nyingine nikamwombea mtu mmoja akasema eti anaumwa nani? Ulcers ya tumbo.
Mm. Mm.
Akajieleza maana mgonjwa wa tumbo, nikamweka mkono.
Mm.
Nikaomba kwa jina la Yesu Kristo. Akasema amepona. Mimi nikazana natania mpaka leo amepona. Huyu jamaa siku hizi ni mchungaji. Unaona?
Wow.
Yaani nikashangaa sana. Nikajiuliza, hata XDJ anaweza kufanya mambo kama haya. Kwa hiyo yeah, kuanzia hapo nikarudi kazini, nilivyorudi kazini, hata wenyewe walijua amekuja mtu mwingine tofauti.
XDJ. Tofauti, wow.
Wengine walikuwa wanadhania kama nimekuwa mwehu kwa sababu ile shauku ya kuyataka kuyajua maneno na kuyaelezea kwa watu wengine, yani nilikuwa na admire, si wanaona kama nimekuwa mwehu.
Ah. Na kuyaelezea kwa watu wengine. Ah, ah, ah.
Rafiki zangu wale tulikuwa nao kwenye maklabu na mambo kama hayo wananitafuta, wanakuja kunisaidia, wananiambia bwana tumsaidie mshikaji, naona anapoteza.
Amechanganyikiwa.
Wakija pale saa nyingine kazini wanakaa kama sita hivi kwenye meza yangu pale ofisini, wanakuja kunifariji. Na mimi ulikuwa ukinipa dakika 15 nitazungumza kuanzia almost Genesis to Revelation.
Mm.
Mpaka wanafumbua vinywa vyao wananiangalia sasa, yani mshikaji siku mbili tatu umeshakuwa mchungaji. The rest ni story.
Oh my goodness.
Yeah. Family Today, Pep Talk.